Kwa majina naitwa Dr. David Samuel Minja, ni mmiliki pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya KILI MEDAIR, na katika kampuni hii tunajihusisha na masuala ya uokoaji wa watalii wote ambao wanasafiri kuja Tanzania kwenye mbuga za wanyama zilizoko upande wa kaskazini mwa Tanzania, na sehemu kubwa ambayo tumejikita ni upande wa mlima Kilimanjaro. Kama tunavyofahamu, watu wanapanda mlima Kilimanjaro, kuna changamoto nyingi za kibinadamu zinaweza kutokea za kiafya, kuna kuumia, kuna mambo mengine ya kiafya yanaweza kutokea. Kama nilivyosema, mimi ni daktari, kwa hiyo tumechukua upande wa masuala ya anga na masuala ya kidaktari, basi tukaunganisha tukatengeneza hii kampuni inayohusikana na kuokoa wageni hawa. Sasa kwa hiyo pale ambapo kunatokea tatizo lolote la kiafya, tutaitwa mlimani na tumia chombo chetu cha helikopta, tutaenda tutamwokoa mgeni yule na kumpeleka katika eneo salama ama la uwanda wa chini ambapo ataendelea kupatia matibabu na mwishowe kuruhusiwa kuendelea na activity zake nyingine kwa wale ambao wataendelea kurecover kwa mapema. Tuko hapa kwenye site hii Swahili International Tourism Expo kwa malengo makubwa ya kuendelea kuonesha impact ya kampuni yetu kwenye utalii, kwa maana ya kwamba watu wote wanaosafiri kuja Tanzania, yani mbuga za wanyama ziko safe ama maeneo yote ya kusafiria kwa kutembelea watalii yako salama kwa kutumia kampuni yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaongezea confidence wana wote waliokuja site waweze kuendelea kuwekeza Tanzania na kuendelea kufanya utalii Tanzania, kwa sababu mbuga zetu ziko salama na tumejipanga vilivyo kuhakikisha afya zao na usalama wao unaendelea kuwa salama kwa muda wote kutoka Tanzania. Nashukuru kweli mwitikio ni mzuri so far, watu mbalimbali wametutembelea kutoka nchi mbalimbali, yani buyers pamoja na exhibitors wengine ambao wako hapa ndani pamoja na serikali kwa ujumla na vyombo vyake ambavyo vimekuwepo, vimeendelea kujifunza tunachokifanya na matokeo chanya ama na matokeo yale yote ambayo tumeyapata ama tumeyaleta kwenye utalii kwa ujumla tokea tumeanza kutoa huduma hii. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa kweli, ni siku ya kwanza, tunaendelea kuona matokeo sahihi kuendelea siku ya kesho mpaka siku ya mwisho, siku ya kufunga.